Tuna pointi 7, hatuko mbali. Kwa hiyo ni kitendo cha kukaza buti kwenda kufanyia makosa tu, vitu ambavyo tumekosea na tunasonga mbele.
Umecheza Yanga na hii mchezo wa sasa hivi ambao umetoka kucheza ni mchezo ambao umecheza na timu yako ya zamani. Pressure ambayo unaipata Mtibwa na pressure ambayo ulikuwa unaipata Yanga ukoje?
Of course, kote ni ligi na ligi kila mwaka inaenda ikikua, kuna pressure, lakini Yanga ni timu kubwa, huwezi linganisha pressure ya Yanga na Mtibwa. Lakini hata hivyo Mtibwa ni timu ambayo inataka kufanya vizuri. Ukiangalia misimu miwili ambayo imepita wamefanya vibaya. Kwa hiyo nadhani tuko katika njia sahihi. Tuko katika njia sahihi.
Yes, ukiwa kama sasa mchezaji wa Mtibwa, umetuambia misimu miwili nyuma walikuwa hawafanyi vizuri. Labda wewe kama mchezaji unaona una uhitaji kiasi gani kwenye klabu yako kuifanya iendelee kuwa vizuri, kwa sababu mnalingana point na timu ambayo ni kubwa, Simba Sport, point 7 wote?
Kazi ipo, kazi ipo. Kazi ya kufanyika ni kuendelea kujituma mazoezini na kumsikiliza mwalimu, na nikidhani tukiendelea kupambana, nikidhani mwaka huu kuna nuru.
Ulishawahi kucheza Young Africans na leo umecheza dhidi ya Young Africans lakini ukiwa Mtibwa. Sio vibaya ukizungumzia kwa upande wa Young Africans. Leo mchezaji gani kwa Young Africans kwako amekuwa kama mchezaji bora wa mechi?
Sidhani kama naweza taja mchezaji mmoja ambaye amecheza vizuri, sababu sijaona wameshinda kama timu na kila mtu amecheza pati yake. Sema sisi leo tu makini ndio umekuwa mdogo, na ndio maana nikidhani wamepata magoli matatu, lakini hakuna mchezaji mmoja naweza mzungumzia binafsi kwamba amefanya vizuri.
Aya, asante.